Alasiri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima. Karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN, tukuarifu na taarifa ambazo tunazifuatilia kwa sasa kwenye chumba chetu cha habari. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Tuanze taarifa zetu kwa taarifa ya kusikitisha ambapo upasuaji wa maiti ya Albert Ojwang umeonyesha kuwa alifariki kutokana na majeraha ya kichwani na kunyongwa. Wanapatholojia watano waliendesha shughuli hiyo wakiongozwa na Daktari Bernard Midia aliyesema kuwa Ojwang hakufariki baada ya kugongesha kichwa chake kwenye ukuta wa seli za kituo cha polisi cha Central kama ilivyodaiwa na msemaji wa polisi Michael Muchiri. Sampuli za maiti ya mwenda zake zimechukuliwa kwa uchunguzi zaidi, huku chama cha mawakili nchini LSK kikitaka polisi wahusika kuwajibika na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Following the autopsy that we've just done for five of us, we find that there were serious injuries to the head. There were also features of neck compression.
Hey, unanyonga.
There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk, and the lower limbs.
Ruto, kwani wewe ni muuaji?
These are injuries that externally inflicted from external source and are in keeping with assault. Now, upon conclusion, as we don't stop here, we go further to investigate. So we took various other samples from the body for analysis in forensic laboratory. And we are also inviting other interested investigative agencies to come up and with findings that can corroborate what we have just found concluded after the autopsy.
Mungu azidi kuifariji familia yake.